Wafanyakazi wenzetu 16 kupanda mlima Kilimanjaro, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu na maombi ya Watanzania wenzetu na wateja wetu wamefika salama mlimani na wamerudi leo. Tumewapokea kwa shangwe kubwa sana. Sisi huwa hatupandishi watu wachache, najua wenzetu wanapandisha mtu mmoja, sisi tunapandisha watu 16 wafanyakazi wenzetu, na hiyo ndio mwanzo wa kampuni ya Yas kuendelea kuhakikisha tunatangaza mlima wetu Kilimanjaro kwenye Pan African community. Kama mnavyojua kampuni ya Yas na Mixx by Yas sasa hivi is a Pan African company ambayo iko kila bara la Afrika katika nchi tano tofauti, na tunashukuru kwa serikali kuweza kutuwezesha Tigo, I mean Yas kuwepo hapa na kupanda mlima leo, na wafanyakazi wenzetu wote wameshuka kwa amani, na tunashukuru sana. Tuna uwezo wa kuhudumia wateja wote na tuna uwezo wa kuwapa simu ambazo ni muhimu na zenye internet nzuri na wahudumia katika nchi yetu ya Tanzania na mikoa na nchi tano za kampuni ya Yas na Mixx by Yas zinapopatikana kama mnavyojua kama Pan African. Asanteni sana.
Na sisi tumetoka kupanda mlima Kilimanjaro, tulikuwa watu 16 na tumeweza kufanikiwa wote 100% kufika pale kileleni. Hilo. Sasa kwa nini basi tumelifanya? Kwanza kabisa tunaelewa kwamba kampuni yetu ya Yas iko katika nchi tano Afrika. Kwa hiyo kwa kuwepo kwenye nchi tano Afrika ni kwamba tumepeleka hii nembo ya Yas pale juu ya mlima Kilimanjaro kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaonyesha yale malengo mamoja au maono mamoja ya kampuni yote hii. Na pili, tukiangalia kampuni ya Yas imeingia hapa Tanzania chini ya mwekezaji mpya mwaka 2022. Na ndani ya uwekezaji huo mpya mpaka sasa hivi uwekezaji mkubwa umefanyika, karibia shilingi trilioni 1 zimefanyika nchini Tanzania.